Na tunaipata ambayo imetuhuzunisha sana. Khalwale ndiye aliua mfanyakazi wake mwenyewe, na kitu nashangaa kwa sababu ya polisi walikuja pale, yeye mwenyewe amekuja akaosha hiyo mwili.
Na mtazamaji, Boni Khalwale sasa hatarini huku akidaiwa kuhusika na mauaji ya mtu huyu.
Na
Mfanyabiashara wa Kakamega Cleophas Shimanyula almaarufu Toto anadai kuwa Seneta Khalwale alidaiwa kumuua mlezi wake na kuiweka kwenye fahali wake wa bei. Mfanyabiashara huyo anadai kuwa majeraha hayo ya kuchomwa hayakutokana na pembe za ng'ombe huyo bali ni dalili ya kisu kilichohusika. Aliongeza kuwa baada ya kudaiwa kumuua mtumishi wake, Khalwale aliuosha mwili wa marehemu. Aliendelea na kuwaomba polisi kumkamata mara moja Khalwale na kumshtaki kwa kesi ya mauaji. Nikinukuu, vyombo vya habari na mitandaoni vinasema kuwa fahali huyo alimuua mfanyikazi huyo, lakini ripoti tunayopokea ni kwamba Khalwale alimuua mfanyikazi wake. Alikuja mwenyewe na kuosha mwili wa marehemu, Cleophas Shimanyula almaarufu Toto alisema.
Khalwale jana amekuwa kwenye media na mitandao anasema kwamba ng'ombe iligonga mfanyakazi wake, na ripoti ambayo tunaipata ambayo imetuhuzunisha sana, Khalwale ndiye aliua mfanyakazi wake mwenyewe. Na kitu nashangaa kwa sababu ya polisi walikuja pale, yeye mwenyewe amekuja akaosha hiyo mwili, na sisi kitu tunashindwa ni kwamba tumepata ripoti ambayo tunapata na tujapata ukweli wake.
Nazidi kunukuu na kusema hivi, tunaomba polisi wamkamate Khalwale na aripotiwe kwa kesi ya mauaji, aliongeza.
Tunaomba polisi kama inawezekana Khalwale.
Aidha, alidai kuwa marehemu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa Khalwale na ni kwa sababu hiyo ndipo inadaiwa kuwa Kakamega walimuua mfanyakazi wake. Alisema kuwa majeraha katika mwili wa marehemu hayaonyeshi dalili zozote za pembe ya ng'ombe. Nikinukuu, inasemekana kuwa mke wa Khalwale ambaye anasalia nyumbani alikuwa mpenzi wa marehemu na kwa sababu ya hasira Khalwale alimuua na kuosha mwili wake na baadaye kudai kuwa ni fahali, Toto alisema. Nazidi kunukuu, kama Toto, hata kama sijabobea katika uchunguzi wa kifo cha mtu huyo, aliuawa kwa kisu na sio pembe ya ng'ombe. Fahali alitolewa kafara, aliongeza. Aidha, Cleophas aliahidi familia ya marehemu kuwa atahakikisha kwamba wanahudumiwa kwa haki. Je, unaamini kwamba Boni Khalwale anahusika na mauaji ya mtu huyo au vipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.